Na kupeleka katika kaunti ya Garissa ambako gavana wa sehemu hiyo Ali Korane amefanya uteuzi wa baraza lake la mawaziri kwenye hatua ambayo iliyodhihirisha kukithiri kwa siasa za kimbari katika kaunti ya Garissa. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Baada ya kusubiri kwa hamu mabadiliko hayo, hatimaye uteuzi wa mawaziri katika serikali ya Ali Korane yametimia leo. Lililo dhahiri hata hivyo ni kuwa kwenye nafasi za kazi jamii tatu kubwa katika ukoo wa Ogaden ambao ni Aulihan, Abdalla na Abdulwak walipewa nafasi muhimu. Habon Aden Maalim amechaguliwa kusimamia mazingira, kawi na mali asili, huku Roble Said Nuno akipewa nafasi ya fedha na uchumi. Zainab Abdi Digale atasimamia masuala ya jinsia na michezo, huku ardhi na nyumba ikipewa Mohamed Abdi Shale. Ahmed Nadhir Omar Sheikh atakuwa waziri wa afya kwenye kaunti, naye Ado Khalil Jubat akipewa biashara na utalii. Na hatimaye Abdi Omar Farah akiteuliwa kama waziri wa biashara na uchukuzi. Wiki mbili zilizopita, mawaziri wa hapo awali walipewa likizo ya lazima na serikali ya kaunti ya Garissa kwa uchunguzi kuhusu utendakazi wao.
Wametumwa kwenda leave, na wakati ambapo hawa wataidhinishwa, tutawaita waje waungane pamoja na wa handover, na tutafika siku hiyo, lakini hakuna mtu tumerudisha.
Kufikia wiki ijayo, 7 hawa kati ya 10 watafika mbele ya bodi ya uajiri na bunge la Garissa kwa ukaguzi. Wananchi walikuwa na maoni hayo kuhusu uteuzi huu mpya wa mawaziri.
The three biggest family in Garissa County, that's Aulahan, Abdullah and Audak, has been equally given equal slots. That is, each family was given two slots. That's for the cabinet secretaries. Eh?
Mimi ningemwambia tu gavana ya kwamba kata hizo tatu ambazo zimebaki sana sana waangalie walemavu.
Kinachosubiriwa ni kikao cha kamati maalum ya bunge la Garissa na pia nafasi tatu zilizosalia kukamilisha idadi ya mawaziri 10.
Thank you very much.
Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.